Vile wamekuja, tunawakaribisha nyote, karibu katika jina la Yesu. Tutaanza kuwapokea, tutaanzia pale kwa ile ndugu yetu ili tuweze kumfahamu ni nani ambaye ameweza kututembelea leo. Karibu ndugu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Michael Mojachi.
Asante. Nami naitwa Mzee John Nyagajuki kutoka Laikipia.
Kutoka Laikipia.
Hamjamboni lakini.
Hatujambo nasi. Tunaona mama hapa naye tutaweza kumuuliza ametoka wapi na jina lake ili tuweze kumfahamu wale ambao wanaotutazama.
Nami kwa majina ni Martha Nyaboke.
Ndio.
Kutoka Kisii.
Ndio. Asante, asante, mbarikiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo naona tuko watu wa hapa wanne, nami naitwa Minani Terence. Ni hapa Nairobi. Kwa hivyo naona Mzee Nyaga leo umetutembelea.
Nimewatembelea.
Asante sana, karibu sana.
Asante, asante, mbarikiwe.
Kwa hivyo tunaona umetuandalia mambo mengi. Tulikuwa tunataka sasa, last once ilitufundisha kuhusu ibada, jinsi tunavyostahili kupiga magoti tunapoomba.
Ni kweli kabisa.
Nilikuwa naomba sasa leo kabla ya kutuelezea, tukianzia kwa lile fundisho, tuweze kuomba utuombee ili tuweze kuanza ibada yetu rasmi.
Asante. Tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, tumepiga magoti mbele zako. Dunia nzima mahali ndugu zetu wanatutazama, tunakuomba ushushe mibaraka yako, watu wakaweze kusoma maneno yako yale tutakayoyanena. Tunaomba ututakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Utusamee dhambi na maovu yetu ili tukamilike katika pendo lako. Ni ombi letu katika jina la Yesu tuomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Asante.
Good.
Tunakukaribisha tena.
Asante.
Tumeshaomba. Ulipotufundisha fundisho lililopita, kuna fundisho litufundisha likasema kuhusu kupiga magoti, na saa hii naona umeshalifanya Na umetufunza, naona na sisi tumeshapiga magoti.
kabisa. Ni ukweli kabisa.
Asante sana.
Hivyo.
Ndiyo.
Hivyo ndivyo inastahili.
Sasa tukianzia pale kuhusu ibada ile ya kupiga magoti, unaweza ukatukumbusha nini ili tuweze kuanza kipindi rasmi?
Ibada yake Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Mwanadamu ndiye aliyeumbwa na Mungu, wala sio Mungu, sio mwanadamu aliumba Mungu.
Ndiyo.
Ni Mungu aliyeumba mwanadamu.
Ndiyo.
Hivyo yeye ndiye anayetudai tumpigie magoti.
Ndiyo.
Na kwa sababu sisi ni viumbe vyake Mwenyezi Mungu, Wakristo wapenzi, ninajaribu kusema ya kwamba Mungu ndiye aliyetuumba na anadai ibada kwetu. Na ibada ile takatifu kwa Mungu ni ile ibada ya kupiga magoti. Ukienda mbele za Bwana kwa maombi katika ibada ya ukisimama, inamfikia Mungu ikiwa chukizo.
Ndiyo.
Nafikiri nimekujibu.
Aha, asante sana. Naona pale Mika anaweza kuwa na swali fulani.
Asante. Niko na swali. Kwa sababu kuna utatanishi mahali katika ulimwengu huu. Naona ibada siku nyingi.
Ni nyingi kabisa.
Naona kuna wengine wanaabudu siku ya Friday.
Ndio.
Wengine wanaabudu Saturday.
Ndio.
Wengine wanaabudu Sunday.
Sunday.
Sasa ibada ya Mungu ni ipi?
Amina.
Ili sasa tuingie kwa kipindi rasmi, tuambie Kwa yale ambayo umetuandalia.
Asante, asante. Katika ibada yake Mungu.
Ndio.
Ilitofautishwa. Vile Mungu alileta ibada yake, mwanadamu ameipinda, akatengeneza njia za kando ambao ni za mikato, ambapo Mwenyezi Mungu anasema hizo njia hazijatengenezwa. Namaanisha namna gani?
Ndio.
Ibada ya Friday, ibada ya Saturday na ibada ya Sunday, wote wanaabudu Mungu.
Na wakiabudu Mungu, ukumbuke kama haijaandikwa katika kitabu hiki cha Bwana, kitabu hiki kama haijaandikwa, unafanya kazi bure.
cha Biblia cha Bwana, ndiyo
Kwa sababu gani? Nataka utusomee kitabu ambapo Mwenyezi Mungu ameongelea maneno hayo katika kitabu cha Zakaria 7 no 13 mstari wa 7, 8 na 9. Uone Mungu anaongelea makundi matatu: Friday, Saturday na Sunday.
Zekaria 13 mstari wa Wa 7.
13 wa 7.
Pamesema hivi: Amuka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi.
Semaje? Ndio.
Mpige mchungaji, nao kondoo Watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo.
Mchungaji watatawanyika. Juu ya wadogo. Endelea.
Wakasema nani? Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote Mafungu mawili
Hata itakuwa nchi yote ni dunia nzima. Mafungu mawili
yatakataliwa mbali, nao watafuta Watakufa, asema Bwana.
yatakataliwa, watakufa. Sasa litabaki humo.
Lakini fungu la tatu Litabaki humo.
Sasa utata uko hapo.
Ndiyo.
Hapo ndipo penye utata ambapo dunia hii watu wote ni kama wametiwa upofu.
Ndiyo.
Hawaoni maandiko yake Mwenyezi Mungu. Mungu amesema inuka upanga ukampige mchungaji wangu, mtu aliye mwenzangu.
Ndiyo.
Mtu mwenzi wa Mungu ni nani? Ni Mwokozi wetu Yesu aliyetumwa na Mungu aje hapa atukomboe.
Ndiyo.
Kwa ajili alitazama akaona shetani amechukua dunia nzima. Sasa naye ndio Yesu alipokuja, upanga wa mwanadamu ulipomuinukia na kweli hakika akafa, yeye ndio mchungaji wa kondoo zake Mungu. Na kondoo hizi za Mungu hazina mchungaji sasa. Wametawanyika dunia nzima.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akazigawanya hizo katika mafungu matatu. Kundi moja, kundi la pili,
na kundi la tatu.
Na sio Mungu aligawa, ni hawa nini walijigawa, lakini Mungu anaona wamegawanyika.
Ndiyo.
A third, a third, a third. Friday, Saturday na Sunday. Kuna watu wanaabudu Mungu Friday, kuna Wakristo wengine Wakristo wa Sabato, wa Saturday, wengine wa Sunday.
Ndiyo.
Now, katika makundi hayo matatu Mungu akasema mawili yatapotea kabisa.
Ndiyo.
Asema Bwana wa majeshi. Nao watakufa na moja litabaki humo.
Na moja litabaki humo.
Ndio. Sasa niulize swali.
Sasa Mimi hapo nimechanganyikiwa.
kama una swali. Umechanganyikiwa namna gani?
Kwa sababu gani? Sasa umesema makundi matatu.
Makundi matatu.
Kuna mawili atafanya nini?
Yatapotea kabisa.
Atapotea kabisa. Na kuna lingine moja litabaki lisimame kama kundi la Mungu.
humo La Mungu.
Sasa hilo kundi la Mungu limeandika wapi?
Bas. Nataka usome kwenye na nyinyi ambao mnaotusikiliza, mtafute kwenye vitabu, kwenye kitabu cha Bwana, utume kwa YouTube, utujibu
kwa comment. Anaweza comment huko chini tunamjibu.
Kama Friday imeandikwa, kama Saturday imeandikwa, kama Sunday imeandikwa.
Ndiyo.
Ile tu mimi najua.
Ndiyo.
Ambapo ndio mimi nawafundisha siku ya leo.
Ndiyo.
Imeandikwa hivi. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 na 10.
Kutoka.
Kitabu cha Kutoka, Exodus.
Sura ya
Mlango wa 20 mstari wa 8 na 10.
Oh, panasema hivi. Ikumbuke siku ya Sabato.
Ikumbuke siku ya Sabato.
Uitakase.
Uitakase. Endelea.
9. Siku sita fanya kazi. Utende mambo yako yote.
Lakini
siku ya saba ni Sabato ya Mungu wako.
Bwana Mungu wako. Fikisha hapo.
Ndiyo.
Ni nani hajaambiwa ya kwamba lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako? Wewe unaonisikiliza na sisi tunaoambiana ni siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hata mama, hata mzee, hata na mimi, kila mtu wewe uniambie, tuambiane. Lakini siku ya Friday imeandikwa wapi? Nisomee mahali Friday imeandikwa.
Ijumaa.
Nisomee. Nisomee mahali Jumapili imeandikwa.
Katika Biblia Sijawahi ona.
Hujawahi ona? Hapo ndipo Bwana akasema katika makundi mawili yatapotea kabisa. Kwa nini sio makundi saba eti? Kuna ibada ya siku ya kwanza ya juma, ya Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday ni matatu. Sababu yameandikwa ni ufafanuzi tu katika nabii Zakaria Ameandika, lakini Mungu aliandika kupitia kwa kinywa cha Nabii Zakaria, lakini wanadamu hawataki kufafanua. Haya basi, tuangalie hivi.
Wanaficha ukweli.
Sabato ni siku takatifu kwa Bwana na ni siku takatifu kwetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Soma kitabu cha Kutoka 31 14 na 15 kwa haraka haraka.
Kutoka 31.
31 14 na 15.
Panasema hivi. Basi mtaishika hiyo Sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Kwa kuwa ni takatifu kwetu. Soma 15 hapo ni kwetu. Soma 15 nayo hapo
Wakasema kila mtu atakayeitia.
usipitishe.
15.
Tunatafuta jina utakatifu.
Utakatifu. Kazi itafanya siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Ndio. Ya kustarehe. Takatifu kwa nani? Takatifu kwa Bwana. 14 yasema ni takatifu kwetu na tena ni takatifu kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Niambie, Friday ni takatifu kwa Bwana?
Hapana.
Ama kwani mnanyamaza? Nataka mnijibu.
Hatujanyamaza, tunasikiliza.
Mmeshangaa?
Tunasikiliza.
Tunasikiliza tusikie.
Nataka mniambie, je, Sunday ni takatifu kwa Bwana?
Hatujaona mahali imeandikwa.
Imeandikwa wapi?
Hakuna mahali imeandikwa.
Sabato ndio imeandikwa.
Ndiyo.
Haya basi, soma kitabu cha mambo ya ibada ya Bwana ni takatifu.
Ndiyo.
Wewe unafanya ibada ya Bwana Sunday kama ni kitu kitakatifu, tuambie leo ni takatifu namna gani? Kwa sababu imeandikwa hivi kwenye kitabu cha Walawi 10:10.
Okay. Mambo ya Walawi 10 mstari wa 10 panasema hivi.
10:10. Inasema nini?
Kisha mupate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote.
Pia soma kitabu cha Ezekiel 22 verse 8.
Ezekiel 22 verse 8 panasema hivi.
22 verse 8. Yes.
Umevidharau vitu vyangu vitakatifu,
Ni Mungu anasema umevidharau vitu vyangu vitakatifu,
umezitia unajisi sabato zangu.
umezitia unajisi sabato zangu. Ni Mungu amesema ama ni mimi nimesema?
Ni Mungu mwenyewe.
Soma 26 hapo.
26
Yeah, chapter 22 verse 26.
panasema hivi.
Uone sisi wachungaji tumefunga macho tusione sabato ya Bwana ambayo ni takatifu.
Ndiyo.
Endelea.
Wamesema hivi. Makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
Ndio.
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Ndio. Pambanua. Endelea.
Nao wamefunga macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao.
Wasione nini? Amina, amina.
Amina kabisa.
Sasa kama sabato ni takatifu, wachungaji dunia mzima wa Friday, wa Jumamosi, wa Sunday wote wameifanya kuwa ni najisi.
Ndiyo.
Kwa nini wa sabato wengine wanafanya sabato kuwa najisi? Mimi napiga magoti nikiomba.
Ndiyo, unapiga magoti.
Kuna shida gani nikipiga magoti hivi niombe Mungu wangu?
Hakuna shida, ni kuheshimu Mungu.
Alafu tena uniambie eti tuombe tukisimama.
Tunapoomba atisimama.
Sasa ujue katika imani ya Yesu, hapo ndipo shetani anapiga vita. Kwa sababu ile imani ambapo Mungu Yesu alikuja nayo akasema, ukitaka kuingia katika uzima wa milele zishike amri.
Zishike amri.
Zile amri ambazo shetani anapiga.
Ndiyo.
Soma kitabu cha Ufunuo 12 verse 17.
Mambo haya ni mambo ambayo ni makali. Ufunuo
12 verse 17. Shetani ile kanisa la Yesu aliacha hapa, kanisa la mitume.
12:17. Ndiyo. Nimepata.
Yesu aliacha, naye shetani akaanza kulipiga vita. Akasema, akakasirikia hilo kanisa, akaenda kwa wazao wake, watoto wa hiyo kanisa, wale wasishikao amri za Mungu na kuwa na imani yeye.
Aha. Hilo kanisa. Ndiyo.
Soma usikie.
Panasema hivi. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Joka ni shetani juu ya wazao wake. Wazishikao. Ndio shetani akakasirikia lile kanisa la Yesu aliachia mikononi mwa mitume.
Ndiyo.
Nao wazao wao waliosalia kipindi hiki wazishikao amri za Mungu, shetani ndio anapiga vita.
Ehe. Ndiyo. Waliosalia.
Na imani ya Yesu ni pale Yesu alipoulizwa maswali kadhaa, Akaulizwa hivi katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 16 na 17.
Ndiyo.
Soma haraka haraka.
Mathayo Ndiyo.
Swali. Hiyo ndio imani ya Yesu sasa.
Aha, Mathayo 19
19 mstari wa 16 na 17.
Panasema hivi.
Inasemaje?
Tukiharakisha na tazama. Mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Ndiyo.
Chini wakasema, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Lakini ukikataa kuingia katika uzima.
Soma vizuri. Lakini ukitaka kuingia
Aha, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Amri zipi? Hata usisome wewe tuambie kama sio zile za Mungu.
Ndiyo. Ni zile za Mungu zimeandikwa katika kitabu cha Kutoka.
Ni zile amri 10 ambazo shetani anapiga vita.
Ndiyo.
Nazo hizo ndizo Yesu anasema ukitaka kuingia katika uzima, usishike amri.
Ndiyo.
Dunia nzima siku hizi wanaambiwa amri 10 zilikogomewa msalabani. Je,
ati Yesu wakati aliposulubiwa ziliisha.
Nauliza hivi, mwenda mbinguni ama ni jehanamu? Dunia ni gari kubwa na dereva ni shetani, anawaelekeza jehanamu kama ushiki amri 10 za Mungu. Na kwa sababu hii nataka kukuonyesha hii Jumapili ambapo watu wameegemea ndio imebeba ile alama, ile chapa ya kishetani inaitwa 666. Ni hali ya imani.
Ndiyo.
Na kama wewe hauko kwenye imani ishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda huu wa Yesu ambao Yesu anataka kila mtu ampigie magoti.
Ndiyo.
Mungu.
Ndiyo.
Hata shetani alimwambia Yesu ampigie magoti. Mathayo 4 verse 8. Kama shetani anaambia Yesu ampigie magoti, wewe ni nani? Soma.
Mathayo 4 Verse 8 panasema hivi, msikie.
verse 8. Nasema nini?
Watazamaji mtusikie, panasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
Ndio.
Akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Yesu akamwambia nini?
Yesu akamjibu hivi. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Dunia leo watu hataki kumsujudia Mungu. Siku ya Jumapili na siku ya Sabato watu wanaambiwa simameni tuombe. Ni kanisa gani?
Hilo tunaliona kila siku.
Kila duniani ni
wakati mchungaji anaposema wakati umefika kuomba, anasema tusimame.
Tusimame.
Hata wengine kuna wakati wanapiga vinanda.
Sio tupige magoti.
Wanasimama.
Isaya 45 verse 23 inasema nini?
45 panasema kila goti litafanya nini?
Soma.
Ni Isaya
45 verse 23.
Oh, Ndiyo.
sheria. Bwana akasema kila mtu lazima atakuja kumpigia magoti.
Panasema hivi, tusome kidogo. Kwa nafsi yangu nimeapa.
Kwa nafsi yangu nimeapa.
Neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa.
Jambo hilo Mungu ameliongea likiwa future tense, sio past tense. Ili kama wewe hujawahi piga magoti, utampigia Mungu magoti. Utaanza kupiga sasa sababu tumekufundisha. Pia sheria nyingine hii imewekwa katika Zaburi 95 verse 6. Inasema nini?
Zaburi.
Yes.
Tutasoma pale. Zaburi 40
Pia
45
katika imani ya Bwana.
Ndio.
Soma.
Verse ngapi?
Zaburi 95 verse 6.
Oh, 95 verse 6 tutasoma hapo.
Ndio.
Panasema hivi.
Panasema nini?
Njoni tuabudu, tusujudu, Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
tupige nini? Ni nani aliumbwa? Ni mtu mwingine, ati pastor aliyekuumba uende upige magoti mbele za pastor naye asimame kwa sababu alikuumba. Na Mungu anasema Njoni tupige magoti, Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
yeye sio Mungu. tuabudu, tusujudu.
Mimi niliumbwa na Mungu. Nastahili kumpigia magoti. Wewe uliumbwa na Mungu. Uliumbwa na Mungu. Mama uliumbwa na Mungu. Kila mtu. Na hata na nyinyi mnatusikiliza. Asiyeumbwa na Mungu basi akamsujudu pastor wake ama reverend ama bishop ama huyo mkubwa kuliko hiyo ni sawa. Lakini ujue mtakutana huku mbele na Mungu.
Nakuuliza swali hapa.
Siku ya hukumu niulize.
Kwa wale mapadri, kumbe wale mapadri ambao wanapigiwa magoti wakati watu wanaokiri dhambi zao, kumbe ni makosa
kubwa sana. Makosa kubwa. Kwa sababu sheria ya Mungu inasema Joni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Pia inasema Mungu anaapa, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi. Ya kwamba Bwana ameapa kiapo, akasema ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, na usipopiga jehanamu.
Ndiyo, kila goti ni kiapo.
Hiyo ni sheria. Na akasema Methali 28 verse 9, soma.
Yani na kiapo najua kibadilishwi. Ndiyo.
Akibadiliki.
Nilikuwa nataka kuuliza swali.
Ndiyo, mzee, twende kwa mzee Mika.
Kwanza soma hiyo Methali 28 verse 9.
Hiyo swali tutaijua.
Ndio kila mtu ajue usipotii sheria za Mungu.
Ndiyo.
Haya.
Panasema hivi.
Panasema nini?
Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Sheria. Hata Hata sala yake Anapoomba Mungu akiwa amesimama anatembea tembea ama anagonga gonga meza anasema Mungu kwa nini
Ni chukizo. Wengine wanapiga ngumi watu wanapowaombea, wanapiga Biblia watu hivi kichwani.
Kwa nini Mungu unisikii?
Ndiyo. Wengine wanapiga mateke.
Si usome kitabu cha Malaki jameni. Malaki 3:16 inasema nini, mambo rahisi tu.
Ndiyo.
Malaki 3 Ndipo 16.
Mstari wa 6.
Ndipo
16 panasema ndiyo.
Waliposemezana Yes.
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
wao kwa Kikaandikwa. Kumbe Mungu anatusikiliza saizi. Tunaomtetea hivi.
Ndiyo.
Dunia ikituangalia.
Ndiyo.
Mungu anatusikiliza.
Anatusikiliza.
Na akasikia. Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kuhusu sisi tunao mcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Mtamcha Bwana
Jina langu likaandikwa hapo, jina lako likaandikwa, jina lako likaandikwa, jina lako likaandikwa, na hata wale wote wanaotusikiliza jina lako
Lao majina yao akaandikwa.
Yakaandikwa hapo. Lakini ukumbuke Mungu anaita mtu mmoja tu, ananiita mimi peke yangu, akakuita, akaita huyu mama, akaita huyu mzee na wewe.
Ndio.
Sio Kenya mzima, sababu hii dunia yote wameelekea upotefuni, jehanamu, wamedanganywa hiyo ndio mbingu na ni motoni.
Ndio.
Ole wenu. Nawaambia hivi.
Ndio.
Sabato usipoishika area ya kwako, hata hiyo nchi Bwana anataka ishike Sabato.
Ndio.
Sababu imeandikwa.
Okay, tu urudi kwa ile swali ya mzee ili tusije tukaisahau.
Kuna swali nilikuwa nauliza.
Ndio.
Kwa hii ibada.
Ndio.
Tunaona washiriki wakienda kwa mapadri. Wanapiga magoti chini.
Ndio.
Wanaomba.
Ndio.
Kama padri anampatia punishment fulani kama pengine amekosea.
Ndio.
Tuliona kutoka hapo mwanzo nini ya kale nini Agano la Kale.
Ndio.
Musa alichaguliwa kuwa kiongozi wa Waisraeli.
Ndio. Ndio.
Na hapo ndio sheria zilitokea.
Ndio.
Hawa mapadri walitokana na wanatoka kwa hiyo nini hiyo system ilikuwa hapo.
Hiyo system hiyo ya makuhani.
Hiyo system ya makuhani.
Ndio.
Sasa kuna ubaya gani watu kwenda kupiga magoti kwa mbele yao?
kupiga magoti Sasa sasa sikiliza.
yani
Katika maneno ya Mungu imeandikwa tupige magoti mbele za Mungu.
ndio
Sio padri, sio father, sio reverend, si pastor.
sio pastor,
Mbele za Mungu hata pastor apige magoti, kwani yeye hana magoti yake? Ni wapi imeandikwa asimame? Hakuna.
Kwani
Hata mimi sina uwezo wa kukwambia ati piga magoti mimi nikuombee ati Ati nishika kichwa chako hivi hapana.
ndio ubaki ukiwa umesimama.
Tupige magoti wote.
Sisi wote.
Sasa ukiniambia niwaombee, mimi nitawaombea. Yeremia aliambiwa ni watu wengine, nabii tuombee. Yeremia akaenda chini kupiga magoti. Mungu akamwambia, hey, Yeremia tafadhali usiombee hawa watu. Sitakusikia. Kwa sababu gani? Hawa watu wanaasi sana. Huyu ni nabii wa Mungu. Na aliambiwa nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme kwa ajili ya kung'oa na kuharibu na kuangamiza, Ili ujenge na upande.
Na kuangamiza.
Sasa Mungu amemwambia hao nimekataa. Kwa sababu gani? Hata na sasa Bwana amekataa ibada ambao ile imeandikwa kwenye kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7.
Ndio.
Soma kwa haraka haraka.
Panasema hivi. Wagalatia
6 mstari wa 7.
Wagalatia 6 mstari wa 7.
Inasemaje?
Panasema hivi. Msidanganyike.
Msidanganyike.
Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu Ndicho atakachovuna.
Amina.
Amina.
Uvune vile we unataka, lakini kwa sababu hutaki uvune vile Mungu anataka, kile amekwambia pita njia hii, we umepita yako ya kando.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hiyo njia ya kando iko katika kitabu cha Yeremia 18 mstari wa 15. Umetengenezewa njia, wewe ni mwanadamu upite hiyo, naye Bwana amekutengenezea yake ambaye hutaki kuipita. Ile njia ya zamani, wewe unapita ya kando, njia za mikato.
Ndiyo.
Hivyo ndivyo Bwana anasoma mstari wa 15.
18 Yeremia 18 Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Mstari wa 15.
Wa 15 panasema hivi sasa: maana watu wangu wamenisahau,
Wamefanya nini? Wamefukisha uvumba, ubatili.
Wameufukisha ubatili uvumba, Nao wamewakaza katika njia zao.
Uvumba. Wamewakaza watu gani? Watu wa Mungu.
Watu wa Mungu Aha, yani kuwasurutisha, kuwa force.
wapite katika njia zao. Waondoke ile njia ya Bwana, wapite ya kando.
Ndiyo.
Endelea.
Katika mapito ya zamani,
Wamekaza hao wasipite ile ya zamani,
ili wapite katika njia za kando, katika njia isiyotengenezwa.
za Ile njia isiyotengenezwa na Mungu.
Ndiyo.
Wapitie katika ile njia wao Mungu ametengeneza Sabato, ndiyo njia yake.
yao wenyewe wamejiundia.
Naye ndio akasema kwenye kitabu cha Yeremia 7 mstari wa 3, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha nyinyi mahali hapa. Sio padre atakukalisha hapa.
Ndiyo.
Sio mkuu mkuu kabisa eti wengine wanajiita sijui wakubwa namna gani hapa duniani.
Wamepewa vyao ambavyo vinaenda
hawana nchi yao, hawana mbingu zao. Mbingu ni ya Mungu na nchi ni ya Mungu. Tengenezeni njia zenu mkae katika vile Bwana Mungu anataka. Sasa tuende hivi kwa haraka haraka.
Ndiyo.
Nataka turudi kwa Sabato.
Ndiyo.
Ili nimalize kwanza kuhusu Sabato tuingie Sunday.
Ndiyo.
Wale watapotea.
Ndiyo.
Now, nataka tuangalie ile nchi Mungu ametupatia sisi wa Kenya. Si tuko Kenya?
Ndiyo.
Basi tuone kama tukishika Sabato, je, nchi inashika Sabato? Soma kitabu cha Walawi 25 mstari wa 2.
Walawi
Mambo ya Walawi 25 mstari wa 2.
25 mstari wa 2 panasema hivi.
Anasema nini?
Nena na wana wa Israeli Waambie hapo mtakapoingia katika nchi ni wapayo, ndipo hiyo nchi itashika Sabato kwa ajili ya Bwana.
Uwaambie nini? Ndio. Amina. Ndipo hiyo nchi itashika Sabato kwa ajili ya Bwana.
Ya Bwana.
Sasa sisi hatuko Israeli ile. Tuko Kenya. Mungu ametupatia hapa Kenya.
Ndio.
We mama, si umetuambia umetoka Kisii? Mimi nimetoka Laikipia.
Umetoka Kisii. Ndio.
Wewe ni mtu hapa Nairobi.
Ndio.
Na wewe mzee umetoka Kisii.
Kisii. Ndio.
Sasa kama sisi Mungu ametupea makao yetu ni huku Kenya.
Ndio.
Na tukishika Sabato nchi yetu Kenya inashika Sabato. Na tusiposhika Sabato nchi haishiki Sabato.
Haishiki Sabato kwa sababu hawatajua.
Kadhalika, soma kitabu cha Walawi 26 verse 34.
Ndio. 26:34. Panasema hivi. Hapo ndipo nchi itakapozifurahia Sabato zake, wakati itakapokuwa hali ya ukiwa. Nanyi mtakapokuwa katika nchi ya adui zenu, ndipo nchi itakapopumzika na kuzifurahia Sabato zake.
Ndio. Mukikataa kushika Sabato ya Bwana, hii ndio sheria Mungu ameiweka ya kwamba wanadamu wale wa Israeli walipokataa kushika Sabato zake, na uangalie kwenye kitabu cha Ezekiel 20 verse 13.
Ndiyo.
Bwana aliwapa Sabato zake, wakataa kuzishika, wakaangamizwa wote. Sasa je, sisi ndio watu special tukatae kushika Sabato ya Bwana eti Mungu nini akose kutuangamiza?
Hapana, hapana.
Ndio sababu Bwana Mungu anasema hapo hapo tutakapokuwa tumeondolewa duniani hii.
Ndio.
Hii dunia yote itashika Sabato kipindi kile Bwana Mungu amepanga.
Ikiwa imebaki ukiwa.
Ukiwa haina mtu. Ukiwa ni kumaanisha Itafurahia Sabato zile ambaye tulikataa kushika.
itafurahia.
Hivyo ndivyo Bwana amepanga. Na tena wana wa Israeli walipelekwa nchi ya utumwa 70 years, ndio Sabato za Bwana, ndio nchi hiyo yao ishike Sabato za Bwana. Kitabu cha
Mambo ya Walawi.
Inaitwa Nyakati wa Pili. 36 mstari wa 21.
Oh, ni mambo ya Nyakati, ndio.
Nyakati wa Pili.
Ndio.
Ndio lile neno Bwana aliongea kwenye kinywa cha nabii Yeremia litimie, ya kwamba hiyo nchi itashika Sabato nyinyi mkiwa huko kwa adui zenu wapi? Babeli.
Babeli.
Soma usikie.
Mambo ya Nyakati wa pili 36:21 panasema hivi.
Wa pili 36:21. Wanasema nini?
Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi.
Nyakati wa pili.
Wa Koreshi. Hapana, nimesoma nimepotea. Panasema hivi: ili kulitimiza neno la Bwana kwa kinywa cha Yeremia, hata nchi itakapofurahia sabato zake.
Ili kulitimiza kwa Ndio. Hata nchi itakapofurahia Ndio.
Kwa maana siku zote ilipokaa ukiwa, ilishika sabato kutimiza miaka 70.
bila mtu ilishika sabato za Bwana
Koreshi
Sasa
atangaza uhuru kwa waliohamishwa.
Baada ya miaka 70. Sasa warudi washike sabato, sababu Bwana amewaambia. Sasa ukitaka kujua, Bwana tena aliwapa sabato zake, akawaambia tena naliwapa sabato zangu, Ezekiel 20 verse 12. Tena naliwapa kwa sababu walipewa mwanzo wakakataa, na sasa sisi tumepewa sabato hizi hizi na Bwana tena nimewapa ili msishike, na tusipozishika tutahamishwa. Uhamisho ni wapi sasa? Tuwapelekwa mbinguni, wale wasishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, na wale ambao hawataki nao watamalizwa na utukufu wa Bwana.
Hawataki Watamalizwa.
Hii dunia ikae miaka 1000 bila mtu.
Ndio.
Sasa tuangalie hivi, nifanye nini nipate uzima wa milele? Lazima ubatizwe, uzamishwe kwa maji. That is John 3:1 to 5. Usisome hiyo, nimewapatia wasome, ndio tuende na wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia ukitaka kuingia ufalme wa mbinguni lazima ukule mkate wa mbinguni na ujue ile damu ya Bwana, mwili wa Yesu na damu yake.
Ya Bwana Yesu Kristo. Ndio.
Usipotimiza hivyo ni kazi ya bure, Ni kazi ya wenye Sunday wanaenda kuandika Sunday law iwe kamili duniani kote, kila mtu atashiriki ibada siku ya Sunday.
Iwe ukumbusho. Kazi ya bure.
Hata sisi wa Sabato tutarazimishwa twende tukaabudu Mungu siku ya Sunday. Siku hiyo itakapowekwa decree ya kwamba kila mtu asiposhika Sabato, asipo enda kuabudu siku ya Sunday utauawa. Bwana Mungu ataweka mpaka, na huo mpaka utawekwa kati ya wale wanashika ile sabato ya Jumapili na ile sabato ya Bwana.
Ndio.
Wale wanashika ile wasikutane, wale wanashika sabato ya Bwana wanafukuzwa, wapelekwe msituni, wengine ni wauawe, na Bwana ataweka watu alama yake. Alama hiyo ndio tunataka kusoma sasa. Tusome alama mbili. Ukienda kuabudu siku ya Sunday unawekwa alama. Ile alama unawekwa ni ya 666.
Ndio.
Naye alama ya Bwana ni ya Sabato. Hiyo ndio tunataka kuangalia. Alama ya Bwana iko katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 2. Soma kwa haraka. Soma kwa haraka haraka.
Ufunuo
Ufunuo 10 na Ufunuo 7 mstari wa 2.
Panasema hivi.
Nasemaje?
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, Akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Yes. Ndio. Akawaambia nini? mpaka muhuri Muhuri wa Mungu uliobebwa ni malaika. Yohana akamwona, yule ni malaika anatoka kwenye mawio ya jua na anashika muhuri wa Mungu ulio hai, ambapo anawaambia wale malaika wenzake, nyinyi mshikiliao pepo nne za dunia msiachilie kwanza mpaka tutie muhuri watu wa Mungu wasishikao amri 10 za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Nao watakapokwisha kutiwa, hapo ndipo nao wale wengine wanaotiwa ile alama ya 666 nao itapatikanaje? Inaonekana wapi?
Ndio.
Kwanza Mungu amemtuma malaika hapa duniani, kwa sababu sisi ni watu vichwa ngumu, tumekataa kusikizana sisi wenyewe.
Hatusikii. Ndio.
Nikikwambia kitu usikii, ukiniambia kitu mimi sisikii. Sasa Mungu amemtuma malaika. Ufunuo 14 verse 9.
Ufunuo
14 verse 9. Anaongelea alama hiyo.
14 verse 9 panasema hivi.
Anaongelea alama ile.
Panasema hivi.
Ehe.
Kisha mwingine, malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Kisha mwingine. Ufunuo Ufunuo 14 verse 9.
Ndiyo. Verse 9.
Yes.
Nani ndio nimefika. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo.
Ndio. Ya nani? Ya Mungu. Amen. Mtu gani?
Amina.
Yule mwenye chapa.
Ndio.
Chapa hiyo ni ipi? Soma kitabu cha Ufunuo 13 verse 16, 17 and 18. Upate hiyo chapa.
16 Ufunuo 13 mstari wa panasema hivi ni Ufunuo wa Yohana 13:16, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
13 verse 16, 17 and 18. Panasemaje? Ndio. Wote. Ndio.
17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Ndio. Ndio. Ndio.
18. Hapa ndipo penye heshima.
Hesabu yake sasa ni ipi?
Ndiyo.
Sasa tujue sasa, soma 18 sasa tusikie.
Ndiyo.
Hesabu yake ni ipi sasa?
Hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666.
Na afanye nini? Hesabu yake ni 666.
66.
Nyinyi watu mnadanganya watu kwamba eti 666 ni kompyuta sijui ni nini.
Ndiyo, ndiyo, inahusu imani.
Hapana, ni inahusu imani. Ni imani ya Mungu imebadilishwa ikawa ni kipagani. Mmekataa imani ya Bwana aliyoleta hapa duniani, imani ya Sabato, mkaingilia imani za upagani.
Oh,
Imani ambayo Bwana Mungu alibariki siku ya saba.
ndiyo,
Mwanzo 2 verse 3. Hata usisome, wacha nikariri.
ndiyo,
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo alipumzika baada ya uumbaji ya kustarehe.
ya saba akaitakasa, ndiyo, ikawa siku ya starehe, ya kustarehe
Na wewe unataka eti siku ya kwanza ya juma iwe ni siku ya starehe. Mwingine anataka siku ya Friday iwe ni siku ya starehe.
wanachochagulia.
Hebu niwape inaitwa changamoto.
Ndiyo,
Siku ya Friday si ni siku ya saba.
ndiyo, ni Sabato, ni Saturday.
Nyuma yake ni siku gani iko? No, Friday ni Thursday.
Tuki Thursday. Ndiyo, ndiyo, ni Thursday.
Ni siku ya ngapi?
Siku ya nne.
Ya tano.
Tuko siku ya sita, tuko siku ya saba on Friday.
Okay,
Nyuma yake ni Thursday ambayo ni siku ya sita.
ndiyo, ndiyo,
Si ni ya kufanya kazi, lakini siku ya saba ni Friday.
ndiyo, Friday.
Haya, siku ya Sabato ni lini? Ni Jumamosi.
Ndiyo, ndiyo, ni Friday, ndiyo, sita, ndiyo, 6 2,
Si ni siku ya saba? Nyuma yake ni siku ya Friday. Ina siku ya sita. Hizo ni sita ngapi? Thursday kwa ajili ya ibada ya Friday
Thursday.
ndiyo, Friday, ndiyo, ya Friday, hiyo ni ya pili, 6,
ina sita, naye Sabato ina siku ya sita ambayo ni Friday. Sunday ni siku ya saba.
ndiyo, ni Saturday, ndiyo, ya sita ni 6 3
Nyuma yake ni Sabato ambao ni siku ya ngapi? Siku ya sita. Hizo ni sita ngapi? Sita ya Friday, siku ya Sabato, sita ya Friday na sita ya Thursday.
ya Sunday,
6 6 umeambiwa hii ni hesabu ya kibinadamu.
6 6, ndiyo, ndiyo, ya
Aliye na hekima na aliye na akili na afanye hesabu. Basi mimi nimeona kama nina akili ndogo, sio nyingi, lakini nimeitambua ya kwamba 666 ni imani.
hesabu,
Imani ya Friday, imani ya Sabato, imani ya Sunday. Kwa ajili Sunday wanasema siku ya saba, nyuma yake kuna sita.
ndiyo,
Sabato kuna siku, ni siku ya saba, nyuma yake kuna sita.
ndiyo,
Friday ni siku ya saba, wale wanaabudu siku ya Friday, naye nyuma yake kuna sita.
ndiyo,
Hizo ni sita tatu.
kuna sita, ni 6 3.
Sita tatu. Naye
Ah, kumbe ndizo zimeandikwa hapa sasa za kufanyiwa mahesabu.
Mungu amesema hapa ndipo penye hekima.
Ah,
Aliye na akili nafanya hesabu ya kibinadamu.
ah,
Sio hesabu ya kiungu, sio hesabu ya kimalaika. Ni mahesabu yetu tu, tupige mahesabu.
ndiyo. Sasa
Wewe mzee uliniuliza ibada hizi tatu hizi. Nami nimekwambia hizi ibada tatu hizi zina saba tatu.
Na si ni saba, saba ya Sunday, saba ya Sabato, saba ya Friday. Nyuma yake kuna sita tatu.
Sita tatu.
Ambaye tunaambiwa ni watu tufanye kazi katika hizo sita. Fanya kazi siku ya sita
Siku sita.
kwa ajili ya ibada ya Sunday. Ufanye kazi katika siku ya sita katika ibada ya Sabato.
Ndio.
Ufanye kazi katika siku ya sita baada ya ibada ya kwa ajili ya ibada ya Friday.
Ya Friday.
Na hizo zote zinatia unajisi siku ya saba ya Mungu. Wakaiondoa siku ya Sabato, ndio watu wao wafanye kazi siku ya Sabato isiyokuwa na jina la Sabato. Sasa watafanya kazi kwa ajili ni siku ya sita, kwa sababu pale ni siku ya Sunday, ni siku ya saba.
Ndio.
Siku ya sita ni Sabato.
Ndio.
Ambayo ni Saturday.
Ndio.
Wakaiweka jina ya Saturday.
Ndio.
Saturday ilikuwa ni jina ya miungu yao, hebu hatutaiongelea leo.
Ndio.
Sasa tuangalie hivi.
Sasa tunataka Ndio.
Sasa tuangalie hivi. Sabato. Atakaofanya kazi atafanywa nini? Pengine hiyo ni swali.
Ndiyo.
Nataka niwaulize.
Ndiyo.
Atafanywa nini?
Mwenye atakayefanya kazi asipumzike, yani
katika siku ya Sabato asipumzike, atafanywa nini?
Huyo so nasikia atakuwa ameasi sheria ya Mungu.
Naye Mungu atamuua.
Kwanza. Ndiyo.
Soma kitabu cha Kutoka.
Kutoka 31 Oh, asante.
31 mstari wa 14 na 15.
Kutoka 31.
Mungu akisema, hakika yako utauawa.
Panasema basi mtaishika hiyo Sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Yes. Yes.
Kila mtu atakayeitia unajisi hakika yake atauawa.
Ndio. Atauawa. Soma 15.
15. Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Ndio. Kila mtu.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato hakika yake atauawa.
Ndio. Sasa mwenye kuua watu ni nani?
Ni Bwana.
Si ni Bwana?
Ndio.
Kwa sababu ndio mwandishi wa habari.
Ndio.
Ametuletea habari njema ulimwenguni kote. Yeyote atafanya kazi katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
Ndio.
Na sababu watu wamekataa kushika Sabato ya Bwana, wakakimbilia kushika Sunday, wote wakapewa alama yao. Alama yenu naye ni 666. Hii alama ambayo imenajisi neno langu, kwa sababu imenajisi Sabato yangu. Sasa na nyinyi nataka niwaambie hivi.
Ndio.
Ndio mjue mlikasirisha Bwana. Soma kitabu cha Ezekiel.
Ezekiel
23 verse 38.
Tutasoma kitabu cha Ezekiel Ni sura 23 Mstari wa 38.
Verse 38. Verse 38. Na nane.
Panasema hivi. Tena wamenitenda haya, wamepatia unajisi mahali pangu patakatifu siku ile ile, nao wamezitangua sabato zangu.
mahali pangu Walitangua sabato zangu. Friday wakatangua sabato za Bwana.
Ndiyo.
Kwa kusema yani ile siku ya sabato ni siku yao ya kwanza. Ni Juma mosi.
Ndiyo.
Eti hiyo ndio siku ya kwanza ya kufanya kazi.
Ndiyo.
Baada ya kufanya ibada.
Ndiyo.
Nao watu wa Sunday nao wanasema ile ni siku yao ya ibada ni Sunday. Nao watafanya kazi kuanzia Monday mpaka siku ya Jumamosi ambayo ni Sabato ya Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye Bwana ndio akasema, naye hakika hao watu mumetia unajisi sabato zangu, siku ile mlizitangua, mmepatia patakatifu pangu. Nao kwa haraka sana Bwana Mungu analeta mapigo saba. Mapigo haya ndio nataka sasa tuyaongelee, tumalizane. Ndio nikimaliza kama dakika sijui kama ni kama dakika 3 ama 5 hivi.
Ndio.
Ufunuo 16 verse 1. Kuteremka kidogo tu. Tusome tu mafungu matatu tu. Hatutasoma yote. Tusome pigo la kwanza, pigo la pili, pigo la tatu. Haya mengine 16 verse 1.
Ufunuo Panasema hivi. Tusome kwa haraka.
Kwa haraka.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkaviminine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
Ikisemaje? Ndio. Juu ya nchi.
3 2.
Ngoja, juu ya nchi ambayo tunaishi.
Ndio.
Ambayo Bwana alileta ibada yake.
Ndio.
Na akagawanya mafungu matatu.
Ndio.
Mafungu mawili yanaenda kufa.
Ndio.
Na moja litabaki humo.
Ndio.
Haya basi.
Akaenda huyo wa kwanza akakiminina kitasa chake juu ya nchi.
Sasa tusikie kama Juu ya nchi pakawa
Pakawa na jipu baya
juu ya watu gani?
Ya watu wanaokaa duniani.
Endelea.
Bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo Mnyama sasa.
Mnyama. Wenye chapa.
Na wale Ndio.
Ngoja. Wenye chapa 666.
66.
Sio wenye chapa ya Sabato.
Ndio.
Watakaoshikwa na majipu mbovu mbaya. Yani punishment kutoka kwa Mungu. Wakazi wa dunia. Wale tena Mungu haongelei ati walevi, wakora, sijui wa nini. Anaongelea kondoo zake. Ndio akamaanisha na nyinyi mtapotea kabisa na hakika mtakufa.
Ndio.
Hao ndio, hiyo ndio pigo la kwanza. Soma pigo la pili.
Wakasema na wale wenye kuisujudia sanamu yake.
Yes.
Tatu. Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
Pakawa nini? Zote. Soma ya tatu.
Ya nne panasema na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito ya chemichemi za maji, zikawa damu.
Nalenga sasa. Yes.
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki uliyeko na ulikuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
Hivyo. Sasa watu wamehukumiwa na Mungu, watakunywa damu kwa sababu gani?
Ndio.
Hawa ndio wenye ile chapa ya 666.
Ndio.
Hii sio chapa ya Mungu, ni chapa ya kishetani. Kwa sababu watu walikubalia shetani aingie mioyoni mwao katika ibada ya Mungu. Mnaabudu Mungu kuliko muabudu Mungu kulingana vile amewapatia sabato yake. Mkasema sabato ya Mungu ilipitwa ni wakati, twende tukaabudu siku ya Jumapili, wengine waabudu siku ya Friday. Nyinyi nawaambia chapa yenu ni 666.
Ndio.
Na hivyo ndivyo Bwana akasema, mtakunywa damu kila mtu duniani hii.
Ndio.
Mwerevu na asiye mwerevu, aliye na hekima na asiye na hekima, Na haongelei wale wenye chapa ya Mungu, Sabato ya Mungu, ni wale wenye ile chapa Sasa mapigo ni saba.
tajiri na maskini. Ndio. Ndio. ya mnyama.
Kila mtu asome kuanzia hapo kuteremka.
Ni saba. Hapo ateremke.
Ndio kila mtu arudi kwa drawing board ya Biblia.
Sasa ndio Ndio.
Nataka unisomee fungu la mwisho.
Lakini nilikuwa nataka tuweze ili naona muda nao huwa unatupiga kisogo.
Ndio sababu
ili tumalize hizi swali.
Ndio kabla uniulize hiyo swali.
Ndio.
Soma fungu langu la mwisho.
Ndio.
Inasema hivi. Kitabu cha Mhubiri 1 mstari wa 9.
Tutasoma kitabu cha Mhubiri
1 mstari wa 9.
1 mstari wa 6 pana 9 panasema hivi.
Panasema nini?
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, yaliyotendeka Haya, sasa mimi
wala jambo jipya hakuna chini la jua.
chini ya Kama sabato ya Mungu ndio ililetwa pale Edeni, hata na leo inastahili kuwa sabato.
ndio
Hata na siku za mwisho itakuwa ni sabato.
Ndio.
Na ndio uone hata siku za mwisho itakuwa ni sabato. Soma Isaya 66 verse 22 and 23. Ndio yaliyotendeka uone inastahili kutendeka leo na itakuja kutendeka hata mbingu mpya na nchi mpya.
Isaya
66 verse 23. Hakuna Jumapili itakuwa siku hiyo.
Ndio.
Hakuna Jumaa itakuwa siku hiyo.
Ndio.
Sabato ya Bwana.
Panasema hivi.
Nasema nini?
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Ndio.
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Sasa wenye kushika imani ya Bwana, sabato ile ya Bwana, wenye kushika amri 10 za Mungu, hao ndio watapelekwa mbingu mpya na nchi mpya, na wataenda mbele za Bwana.
Ndio. Ndio.
Sabato hii na sabato ile nyingine wataenda kuabudu mbele za Bwana.
Ndio.
Wale wengine wote watachomwa kwa moto wa Bwana. Yeremia aliwaona dunia yote wamekufa, hata moja hakuna.
Ndio.
Hakuna atakayelilia. Ama tusome.
Kulingana na muda nataka tukuulize zile swali ili zimalizike.
Niulize swali.
Kuna swali zimebaki ambazo ni mbili.
Niulize.
Sasa ina maana ya kwamba umetuonyesha jinsi ibada tatu zinavyofuatiliwa. Kuna ile moja ambayo ni ya Mungu na zingine mbili zitafanya nini?
Watapotea kabisa.
Watapotea kabisa.
Watakufa hakika.
Je, nataka mzee kuulize swali ya nne.
Aniulize.
Ya nne ili tuende tuweze kwenda na muda. Hiyo ya nne inasema namna gani?
Inasemaje?
Ameuliza swali tatu, umezijibu. Ukajibu vile jinsi mahali imeandikwa hiyo ibada. Kundi hilo kati ya hao wa kundi ya kundi yani matatu ni gani? Ukasema ya kwamba ni kundi la Sabato.
Na mengine nikaonyesha.
Na makundi hao mawili yatakufa kwa, yani kwa nini? Ukaeleza ya kwamba yatakufa kwa sababu yameasi, yamekata, yameasi Mungu.
Mpaka Wametia unajisi sabato za Bwana.
wamemkufuru Mungu. Ndiyo. Swali ya nne sasa.
Inasemaje?
Na kama hiyo swali mmejibu.
Ndio.
Nimelijibu tayari.
Je, kuna thibitisho gani washiriki wa ibada hizo mbili
Wa Friday na Saturday na watakufa.
Wa Friday na Na kumbe mlikuwa mmeandaa swali hiyo, nami tayari nimeijibu.
Umeshaijibu.
Nikasema hivi.
Watakufa kabisa.
Watakufa kabisa mpaka nikawaletea ya kwamba wamefanya siku zao za ibada wakanajisi Sabato.
Ndio.
Ile Sabato imezingirwa.
Ndio. Ndio.
Imezingirwa ni ibada ya Friday na ibada ya Sunday.
Ndio. Ndio.
Naye katika hizo wa Friday wanaweka ile siku ya Sabato iwe ni siku yao ya kwanza ya juma.
Ndio.
Nao wa Sunday wanaweka siku ya Sabato iwe ni siku ya sita.
Ndio.
Naye Bwana Mungu akasema ukifanya kazi katika siku ya Sabato hakika yako utauawa.
Utauawa.
Nafikiri nimejibu.
Asante, umeijibu kabisa. Sasa tunataka tuulize swali ya mwisho ili tuweze kuenda na muda.
Uliza. Yes.
Mzee, kuna swali ya mwisho umeandaa. Nataka uliulize ili tuweze kumaliza kipindi hiki.
General question.
Lile la mwisho.
Sasa
Kulingana na yale ametufunza leo, je, tutajiuliza kutoka kitambo?
Ama pengine Kama umeridhika pengine ni sawa.
Haya mambo kutoka kitambo imekuwa aje hadi leo?
Tangu kitambo mpaka leo.
Ndiyo.
Ibada inastahili ya Mungu. Na kama mtu ana macho ya kuona na una masikio ya kusikia, basi enenda kwa hiyo. Kwa sababu soma kitabu ya Wathesalonike wa pili 2:3 uteremke na usahau mstari wa 9.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo utaelewa. Wathesalonike wa pili 3 na 4 alafu luka mpaka 9.
Ndiyo. Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 4.
Wathesalonike wa pili 2 3 na 4 na mstari wa 9.
Okay. Okay, panasema hivi.
Panasemaje?
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpinzani, mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu, Ndiye Mungu.
Ndio. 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 Yeye ndiye Mungu, kwamba hakuna Mungu mwingine yeye Mungu.
Ndiyo.
Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Mungu anasema haiji mpaka afunuliwe yule mtu wa kuasi.
Ndiyo.
Utukufu wa Bwana hautashuka kutoka mbinguni mpaka afunuliwe, kwamba yeye ajifunue yeye ni Mungu.
Ndiyo.
Yaani afanye wanadamu wamsahau Mungu wa mbinguni, aabudiwe yeye. Na ndio akasema anakaa ndani ya hekalu. Leo hii tukikalculate ni nani anakaa ndani ya hekalu, sijui kama mtaniambia.
Ndiyo.
Haya, kila mtu afikirie ni nani hukaa ndani ya hekalu. Haya, anajinua kama yeye ndiyo Mungu, ni sawa.
Ndiyo.
Lakini nataka kuambia hivi. Hebu soma kwanza mstari wa 9.
Wa 9, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani.
Ndio.
Kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Basi hivyo utendaji wake ni kama kuonyesha kwake shetani, kama vile matendo yake shetani.
Ndiyo.
Nami nataka niwaambie hivi.
Ndiyo.
Huyo mpingamizi ambaye hukaa ndani ya hekalu atashikwa siku za mwisho.
Ndiyo.
Wakati tarumbeta ya Bwana itakapolia, huyo malaika atakuja amshike, na yule nabii anaenda sambamba naye hivi kudanganya watu, Watatupwa wakiwa hai jehanamu.
Ndiyo. Awashikanishe. Jehanamu.
Na hata shetani hatatupwa jehanamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwanza hao ndio watatangulia.
Ndiyo.
Kwa sababu wamekosea zaidi hata ya shetani pengine.
Ndiyo.
Kulingana sijui mimi kuona kwangu.
Ndiyo.
Soma kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 20 kwa haraka haraka.
19 19 mstari wa 20 panasema hivi.
Mstari wa 20.
Yule mnyama Akakamatwa.
Akakamatwa. Na yule nabii wa uongo. Soma uone.
Na yule nabii wa uongo.
Ndio.
Pamoja naye.
Wakashikwa. Endelea usikie
Yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake, hao wawili wakatupwa wangali hai, Katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
Ndio. wakiwa hai, wakatupwa wapi? Sasa wakitupwa waache waumini wao nyuma wote, waumini wao soma hapo hiyo next usikie waumini wao watafanywa nini.
Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga.
Waliosalia Baada ya hawa wawili kushikwa, wakatupwa, waliosalia waliokuwa waumini wao, nao wakafanywa nini?
Ndiyo. Ndiyo. Na wale waliosalia Ndiyo. Wakauawa, wakatupwa.
Sasa
wakauawa kwa upanga.
Kuuawa ni kwenda mbinguni? Mimi nawauliza swali.
Kuuawa ni kwenda mbinguni?
Hapana.
Wale wawili majemedali hawa wawili wakuu hawa wawili, huyo mnyama, sababu huyu ni mfalme, ambaye anajua kusoma hii maneno ni yake Mwenyezi Mungu.
Ni mfalme wao Ndio.
Wamepoteza watu dunia mzima. Kuliko shetani atupwe jehanamu kwanza, mwanadamu ndio atatupwa kwanza. Haya basi tuangalie hivi tukimalizia. Nafikiri sitasoma jambo lingine. Hilo ndilo la mwisho.
Kuna jambo nilikuwa nataka kuuliza kabla hujamaliza.
Tunapoenda kumaliza, ndio.
Sababu hapa naona kama Mungu hatakuwa fair.
Kwa nini?
Sababu
Mwanadamu
niko tuseme na my grandmother yangu.
Ndio.
Yeye alihubiriwa na hawa mapatiri.
Ndio.
Yeye akashika imani.
Ndio.
Na yeye atapotea namna gani? Sababu yeye aliamini kila aliambiwa.
Aliamini kile aliambiwa.
Kila aliambiwa ndiye aliamini.
Asante.
Na akakufa pengine kabla Mungu hajakuja alikufa akalala.
Bila kujua. Sasa tuseme hivi, mwamuzi ni Mungu.
Sasa hii,
Ndio.
Na yeye ndiye alileta sheria hizi.
Ndio.
Na akatuamuru tuhubirie watu.
Ndio.
Na akasema kila kiumbe kitasikia. Akisema hivyo nyanya alisikia. Na hapo hapo kuna mtu alikuja akahubiri Sabato, pengine yeye akakubali na pengine akakataa.
Akakataa.
Sasa mwenye kukataa Mwenye kukataa ndio ni anakuja kupokea adhabu ya Mungu.
Na ni maandiko.
Sasa mimi nataka nifanye hivi.
Ndio.
Tukimalizia.
Ndio.
Nataka niulize watu katika mafungu matatu. Urudi katika drawing board. Shika neno lako ili la Mungu. Usome, kama ukipata limeandikwa uabudu siku ya Jumapili, endelea.
Aendelee hivyo.
Kama limeandikwa.
Ndio.
Kama halijaandikwa, neno la Bwana linasema Ufunuo 18 verse 4. Kama haijaandikwa.
Anasema hivi.
Yes.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
Tokeni kwake enyi watu wangu.
Msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake.
Very good. Msishiriki dhambi zake kwa sababu gani? Huyo mnyama ameandaliwa mahali pake ni jehanamu.
Ndio.
Na wewe usije ukatupwa pale. Na huyo nabii wa uongo ambao pia naye amesimama sambamba na huyo. Hiyo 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 siku. Manabii wa siku hizi wajui kwamba ile siku ya Sunday ni first day of the week, siku ya kufanya kazi.
Ndio.
Na mumetia unaji Sabato za Bwana.
Ndio.
Na Sabato za Bwana kama vile yaliyokuweko ndivyo itakayokuweko.
Itakavyokuwepo.
Kama vile ilivyotendeka hata na leo ilitendeka, Sabato ikafundishwa siku hiyo na wale walioikaidi waliuawa.
Ndivyo itakavyotendeka. Ndio.
Usifikirie eti leo kutapeanwa ati pengine Mungu ataleta msamaha sababu ati watu wa leo ni wengi. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu ni yule yule. Sheria zake ni zile zile. Ukatae upanga ni ule ule. Ni ombi langu dunia mzima waweze kupokea habari njema ya ufalme wa mbinguni. Na katika hayo narudisha mikononi mwako, ndio tuambie wasikilizaji wetu.
Asante wale ambao mmetutazama.
Ndio wamepokea. Ndio. Ni uamsho na Ni uamsho na matengenezo.
Asante sana. Ni uamsho na matengenezo kwenye Facebook mtatupata pale. Halafu kwenye YouTube ni hapa kwa REVIVAL AND REFORMATION KENYA. Wale ambao wanaotaka kutupigia mtatupigia 07 1299 ni 07 12 97 99 95. Kwa hivyo mtakuwa mtatupata na mtaleta comment zote zitajibiwa. Kwa hivyo acha tuseme asante Nyaga, asante Mika, mmeweza kuwa pamoja na sisi, pamoja na Mchache. Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Amina.
Tunaweza maliza na kuomba.
Na kuomba.
Asanteni.
Amina.
Tuombe. Mtakatifu Jehova unayeketi mahali palipoinuka, tumeshukuru kwa fundisho ambalo tumepata leo. Tunakuomba liweze kufika kwa watu wameweza kulisikiza, waweze kujionea maandiko ili waweze kufahamu neno lako, jina lako lihimidiwe.
Amina.
Wakati watakapofahamu haya, wakaweza kutii sheria zako pamoja na sisi, tutaweza kukulaki mawinguni. Tunakuomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Asante.
You are my joy.